Jamani, mnaambiwa mnapopata wafanyakazi wakagueni. Mimi sipendi kabisa kumkagua mfanyakazi, lakini kuna vitu vinatokea kama hivi. Msipokuwa mnawakagua, saa nyingine tunalishwa uchafu. Hivi vitu havifanyi kazi yoyote, lakini wanatulisha uchafu. Hebu angalia dawa kama hii, hizi ni nywele, hizi ni nywele za wapi? Najua ni nywele za wapi, hakuna anayejua. Lakini ukiangalia watoto wanaofanya hivi vitu ni mtoto wa miaka 20, hajafikisha hata 25. Sitaki kumdhalilisha huyu mtoto, lakini ninataka wengine wajifunze kutokana na hili. Angalieni kitu zibua, mweke kwenye chakula, oga, nipende kuliko mtu mwingine, anithamini. Yesu mwana Maria, Mungu, mpaka chumvi ya mawe. Tunasali we, watoto wanakuja kushika dawa wanaharibu. Unaomba Mungu akupe wateja we. Watu wengine, watu wazima wanaloga. Unaloga upate watu wateja, mfanyakazi naye analoga akikuibia usijue uendelee kumpenda. Sasa tunalishwa mno vitu vichafu. Tunapata maradhi ambayo hatujui tunayatoa wapi kutokana na hivi vitu ambavyo tunalishwa. Hebu angalia, mganga anamwandikia, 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 anamwandikia na chumvi ya mawe kando. Naombeni, okay fine. Sio vizuri kukagua wafanyakazi, lakini kwenye mambo kama haya tuwakague tu, hamna namna. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao vitu vya ajabu. Mimi ni mama, nina watoto, sikutaka kumdhalilisha huyu msichana, lakini kwa vitendo kama hivi tuweni makini sana, tuweni makini sana. Yaani hebu angalia, mimi kilichonichosha ni hizi, sijui ni za upande gani jamani. Mimi yani mpaka nasikia kusisimka, yaani nasikia kuogopa. Tuwafundisheni watoto, sijui tufanye nini, lakini kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa. Jamani, mnaambiwa mnapopata wafanyakazi wakagueni. Mimi sipendi kabisa kumkagua mfanyakazi, lakini kuna vitu vinatokea kama hivi. Msipokuwa mnawakagua, saa nyingine tunalishwa uchafu. Hivi vitu havifanyi kazi yoyote, lakini wanatulisha uchafu. Hebu angalia dawa kama hii, hizi ni nywele, hizi ni nywele za wapi? Najua ni nywele za wapi, hakuna anayejua. Lakini ukiangalia watoto wanaofanya hivi vitu ni mtoto wa miaka 20, hajafikisha hata 25. Sitaki kumdhalilisha huyu mtoto, lakini ninataka wengine wajifunze kutokana na hili. Angalieni kitu zibua, mweke kwenye chakula, oga, nipende kuliko mtu mwingine, anithamini. Yesu mwana Maria, Mungu, mpaka chumvi ya mawe. Tunasali we, watoto wanakuja kushika dawa wanaharibu. Unaomba Mungu akupe wateja we. Watu wengine, watu wazima wanaloga. Unaloga upate watu wateja, mfanyakazi naye analoga akikuibia usijue uendelee kumpenda. Sasa tunalishwa mno vitu vichafu. Tunapata maradhi ambayo hatujui tunayatoa wapi kutokana na hivi vitu ambavyo tunalishwa. Hebu angalia, mganga anamwandikia, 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 anamwandikia na chumvi ya mawe kando. Naombeni, okay fine. Sio vizuri kukagua wafanyakazi, lakini kwenye mambo kama haya tuwakague tu, hamna namna. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao vitu vya ajabu. Mimi ni mama, nina watoto, sikutaka kumdhalilisha huyu msichana, lakini kwa vitendo kama hivi tuweni makini sana, tuweni makini sana. Yaani hebu angalia, mimi kilichonichosha ni hizi, sijui ni za upande gani jamani. Mimi yani mpaka nasikia kusisimka, yaani nasikia kuogopa. Tuwafundisheni watoto, sijui tufanye nini, lakini kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa.